Hello guys, leo ni siku nyingine. Ninakwenda kukuonyesha trick ambayo ni nzuri, lakini hiyo trick tutakwenda kuibadilisha, yani tutakwenda kuibadilisha baada ya kugundua matokeo ya hiyo timu, tunakwenda kuibadilisha na itakuwa asilimia kubwa sana ya kupata ushindi kwa wale ambao wanatafuta odi mbili, 2 odds or 3 odds, you are good to go guys, okay? Kwa wale ambao wanatafuta hiyo basi ni rahisi kupata. Sasa nataka ujue kitu kimoja. Hii strategy ni strategy ambayo inatumia knowledge nyingi sana, lakini ni very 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 easy. Kwanza kabisa ni kuonyesha hapa, umeiona hii game, umeiona hii game? Hebu tazama hizi odd vizuri kabisa, zimefatana. Odi ndogo nyumbani mwenye uwezo wa kushinda, odi kubwa katikati mwenye uwezo kutokea sare, odi kubwa zaidi ugenini ambaye hana uwezo kupata ushindi. Sana sana apambane apate sare, ndipo aje kutokea matokeo haya. Sasa basi nisikilize kwa makini. Umeona hizi odi zilivyojipangilia? 1 ya 66, 3 ya 60, 4 ya 80. Yes, hapa hii no, hii no, hii yes, kwamba wa nyumbani anashinda. Sawa eh? Sasa basi nisikilize kwa umakini, nisikilize kwa umakini tokea hapa na kwenda kukuonyesha triki gani ambayo wewe ukaibadilishe upate mkeka wa 99%. Sawa, twende kazi. Acha nikuwekee hapa guys. Kama ni mgeni kwenye chaneli hii, basi unaweza kusubscribe na kugusa hiyo alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea video zetu. Kama nikipost basi moja kwa moja utapata video bila shaka yoyote. Sawa eh? Sasa hizi ndio gemu ambazo zina sifa ya kuweza kubadilishwa. Sasa hiyo sifa nikishaingia ndani hapo ndo utaelewa ni sifa gani. Nimeanza kukuonyesha kwanza odi zile ili uje unielewe huku, ndiyo maana yangu. Sasa tuingie hii game ya juu ambao anaitwa Ulster Blood. Tuguse hapo, ambaye hapa nilimpa nafasi wa ugenini ambaye ana 1 ya 80. Tumeona hii, lakini kwa game hii hapa tumeona kuna option hawajaziweka. Yes, wana sababu kuto kuziweka, na ndo maana hii strategy nimekuambia ina 99% ya kufanikiwa. Ndio maana hapa tunaona hawajaweka chochote, lakini nisikilize kwa umakini nini unakwenda kufanya. Tazama tena hizi odd hapa, zitazame vizuri, utanielewa. Tazama kwenye draw kuna odi 4 ya 10. Tazama ushindi ina 1 ya 80. Tazama kushinda nyumbani ina 3 ya 25. Guys, hivi ndivyo robot wanavyotuchanganya. Ya kule ilikuwa 1.66, katikati kulikuwa kuna 3, inayofuata kulikuwa kuna 4. Lakini hii 4 ipo katikati, inayoshinda ipo ugenini, na ambaye hapati nafasi ya kushinda yupo nyumbani. Sasa hii odi iliyowekwa hapa hii Hii sio mahala pake. Kwa hiyo nataka ujue tabia za hawa robots wanavyozibadilisha hizi odds. Sio mahala pake. Ni kweli mwenye opportunity ya kupata matokeo ni wa ugenini. Je, inakuwaje odi ya sare iwe kubwa kuliko zote kati ya nyumbani na ugenini? Kwa nini hapo? Inawezekanaje? Yaani wametumia kigezo gani hapo? Jibu ni kwamba hii game kuweka odi 4 katikati ni kukuchanganya wewe. Kisheria na kanuni ya hizi odds, manake hii odd ilitakiwa iwepo huku kwa nyumbani, alafu uwezekano wa sare uwepo hapa katikati. Ina maana katikati kuwe kuna odi ya 3 ya 25, nyumbani kuwe kuna 4 ya 10, ambaye mwenye opportunity ya kushinda awe ana 1 ya 80. Yes, hapo ingekuwa ni correct kabisa. Lakini kwa nini wameweka hivi? Ni kukuchanganya wewe, kukuonyesha kwamba hii game haiwezi kutokea sare. Yaani wamekuaminisha wewe unayebeti hii game haiwezi kutokea sare. Na wakati huo huku chini option ya double chance haipo. Kwa nini hizi option wametoa? Ina maana jiulize kwamba hii game ina matokeo haya mawili. Maana yake ashinde wa ugenini au itoke sare, ina matokeo mawili. Na ndio maana wao wametoa. Na hawajaishia tu kutoa, wamekusogezea option ambayo ya kuanzia magoli mangapi? Magoli 4, ambaye ni hii. Kuanzia magoli mangapi? Magoli 4. Ambapo kuambia magoli 4 ina 1 ya 60, manake hii mechi inaweza katoka magoli 4. Sasa hii magoli 4 ndiyo hii hapa ambayo wamekuja kuiweka hapa. Si unanielewa? Yaani wameconvert tu, yaani robot wameconvert tu kutoka hii wamekuja kuiweka hapa magoli 4. Alafu wamekuja kuiweka under hii hapa ambayo ni odi ngapi? Odi 2. Si unanielewa vizuri hapo? Wamekuja kukuwekea two way hapa kwamba wa nyumbani anampa goli moja kabla ya game kuanza. Guys, unampa goli moja kabla ya game kuanza, si ndio? Ina 1 ya 85. Na wa ugenini kumnyang'anya goli moja ina 1 ya 75. Ikiwa 1 ya 75 ndiyo option ambayo iko jirani na hii ya ushindi wa moja kwa moja. Nakumbuka nilikuambia hivi, ukiona odi ya ushindi moja kwa moja, njia rahisi ya kupata option ambayo inatoa ni kutafuta odi ambayo iko chini yake inayokaribiana. Maana yake odi ambayo iko chini yake ni 1 ya 70 na ngapi? Na 8, ambaye pointi mbili zimefanyaje? Zimetolewa. Hii 1 ya 88 odi ya juu ya hii odi aliyopewa ugenini. Kwa hiyo uwezekano wa hii game kushinda wa nyumbani wa ugenini ipo. Tena hapo amekuwekea kabisa kwamba anashinda ugenini na ananyang'anywa goli moja. Maana yake anaingia uwanjani, anaanza dakika pye akiwa tayari ameshaupoteza mchezo. Inatakiwa alikomboe kwanza hilo moja, alafu aongeze lingine ndipo aonekane ameshinda. Hapo utakuwa unanielewa vizuri vizuri sana. Kwa hiyo option itakayotoa option mbili nakupa. Ya kwanza kaweke double chance. Kama kwenye site yako unayotumia kugambo kuna option ya double chance, unampa wa ugenini double chance. You are good to go. Hiyo ni 99%. Halafu 90% inabaki hapa.
Kwenye kumnyang'anya huyu goli moja, maana yake hii mechi anashinda. Kwa hiyo ukichagua kushinda au kuweka double chance au kumnyang'anya goli moja kwenye two way handicap, maanake hapa hii ni nusu goli. Sasa hii inahesabiwa ni goli moja kwa sababu nusu goli hakuna. Sawa eh? Labda nikufafanulie, inawezekana hujanielewa vizuri. Hii mkato 0.5 maanake ni nusu goli. Sasa kwenye football nusu goli halipo. Kwa hiyo hapo wanahesabia ni goli moja, kwamba anashinda lakini ananyang'anywa goli moja. Ni lazima ashinde 2-0, ndiyo maana yake. Kwa hiyo odi hapa ni ya moja, hii ya 1.78 inatoa, 1.80 inatoa. Sasa ukiweka double chance maana yake una 99%, lakini ukiweka mazima una 90%. Kwa maana odi hii si odi yake, odi hii ni ya hapa na odi ya hapa ni ya hapa. Hapo utakuwa umenielewa vizuri mno guys. Kama we ni mgeni kwenye channel hii pendwa, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kuweza kupokea notification. Kama nikiposti video yoyote, wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification. Wa kwanza kuweza kupokea notification. Natamani hata niwafafanulie na hii nyingine, lakini kwa kuwa umenielewa tayari hapo hakuna shida. Lakini ipo game nyingine ambayo ni hii, nayo imewekwa hivyo hivyo kama unavyoona. 4 ya 20 ipo katikati. Yes. Hawa ndio robot wanavyofanya, wanatuchezea. Lakini hii game ina matokeo mawili, sare au ashinde wa ugenini. Lakini kwa ile tathmini ya two way, manake inatuelekeza ya kwamba uwezekano wa kushindwa ugenini upo mkubwa mno. Kwa hiyo sasa tunaona hapa kuna over, kuna odd and even, bado double chance haipo guys. Double chance haipo, na wewe hapa una opportunity ya kuweza kuitumia hii draw no bet, kwa sababu hii ni option ya pili ya double chance. Ikitoka double chance ndio inakuja hii draw no bet wa ugenini, manake asiposhinda manake wewe hujaibetia hiyo game. Kwa hiyo point ina refined, inarudishwa, mkeka wako unakuwa salama. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Thank you.